Hujambo na karibu. Ni Jumapili nyingine ambayo tumejaliwa. Nikukaribishi wewe uliyeketi unayetufuata kidijitali, na iwapo ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, karibu na ujihisi PCEA Kitengela Township ni mahala palipo na wema, nasi wana News Team tunakuenzi na matangazo ni kama yafuatayo. Meza ya PCMF inaendelea kukumbusha wanaume kuwa ziara yao ya Mombasani katika mkahawa wa Paradise Sunset Resort ni tarehe 24 hadi 28 mwezi Septemba. Malipo ni shilingi 15,000 inayostahiki kulipwa katika paybill ya kanisa ambayo ni 324033, akaunti weka PCMF Retreat. Kujisajili mwanzo ni shilingi 1,000, na kwa maelezo zaidi wasiliana na Bwana Anthony kwa nambari 0724504546 au Bwana Jackson 0718736177. Sawia, meza hiyo inaendelea kutoa mwaliko kwa wanaume walio na wito wa uimbaji kujumuika nao hapa kanisani kwa ajili ya matayarisho siku ya Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 1 jioni hadi saa 3 usiku. Nayo meza ya kina mama inajulisha wanawake kuwa mkutano wao wa maombi wa hiyo kesho Jumatatu utafanyika katika boma ya Bi Margaret Rokwaro wa district ya Bethel, na viongozi wa Guild ndio watakaoongoza. Vilevile, meza hiyo inajulisha watahiniwa wa vitabu vya mwongozo, manual books, watapigwa msasa hiyo kesho Jumatatu kuanzia saa 9 hadi saa 10 jioni, na siku ya Jumamosi ni saa 2 hadi saa 3 asubuhi. Watahiniwa wote wanaelezwa lazima kuhudhuria. Sawia, meza hiyo ya Guild inajulisha wanawake wote Jumapili ijayo ya tarehe 6 mwezi wa Julai kutakuweko na kikao cha usubuhi almaarufu prayer breakfast kuanzia saa 12 usubuhi. Mada ni ukuaji wa kiroho na ukomavu. Atakayehutubu ni Evangelist Benson Macharia. Tukisonga mbele ni kuwa meza ya wanaevangelisti inatualika kwa mkutano wao wa maombi ambao hufanyika kila siku ya Jumatatu katika jumba la wanarika kuanzia saa 12 jioni. Vilevile, kila siku kutoka Jumatatu hadi Ijumaa kuna ibada ya adhuhuri, lunch hour service, saa 7 kasorobo hadi saa 8 kasorobo hapa kanisani, na sote tunaalikwa. Hatimaye, kutoka kwa meza hiyo ya wanaevangelisti inatukumbusha maombi ya kila Jumapili usubuhi kuanzia saa 11 unusu hadi saa 1 unusu hapa kanisani, na utaratibu ufuatao utazingatiwa. Kuanzia saa 11 unusu hadi saa 12 unusu ni maombi ya mtu binafsi, nayo saa 12 unusu hadi saa 1 unusu kutakuwa na mwelekezi ambaye ataongoza maombi hayo. Washirika tunaulizwa kushiriki katika maombi hayo. Habari ya tanzia ni kuwa familia ya Bwana na Bi Geoffrey Kinyanjui wa Tumaini District walimpoteza mama yao Milka Nyakio tarehe 24. Mipangilio ya mazishi inaendelea na tutajulishwa baadaye. Kwa maombi na kuifariji familia, wasiliana na Bi Margaret Kinyanjui kwa nambari 0723 463 784. Habari nyingine ya tanzia ni kuwa familia ya Edith Wangari Kuria wa district ya Ebenezer amempoteza baba yake, elda aliyestaafu, Bwana Moses Kuria Magatha, kutoka kanisa la PCEA Kirenga Presbytery ya Lari. Mazishi ni Jumatano ya tarehe 2 mwezi Julai nyumbani kwao Rukuma.
Kwa maombi na kusimama na familia, wasiliana na Edith kwa nambari 0722592506. Tunaulizwa kuzikumbuka familia hizi katika maombi. Jumapili ijayo ya tarehe 6, ibada ya Kiingereza Upendo District wataongoza. Ibada ya Kiswahili Upper Hill District, wanarika watakuwa na Elda Kapai, nao wageni watapokea makaribisho kutoka kwa Elda King'ori. Iwapo una swali au jambo lolote, wasiliana na mashemanzi wetu ambao watakufaidi na kutakia wiki njema. Mie ni Jemima Kiari, mhariri wa video ni Edwin Mbau, naye msajili ni Elda Henry Moshiri.